Kipaumbele ni matumizi ya TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano, ambayo yana mnasaba mkubwa na ile ambalo tumelipata hapa la kompyuta. Serikali ya awamu ya 8 tunajenga skuli mpya, kila skuli tutaongeza kompyuta zaidi ya 40 mpya kabisa. Tuna mpango kabambe wa kuziunganisha skuli zote na mkongo wa taifa, hasa kwa kuanzia na skuli za sekondari. Ukiziunganisha skuli na mkongo wa taifa, yani internet, ina maana sasa wewe mwalimu wa Lumumba, mwalimu gani hapa wa physics, anaweza kusomesha lecture hapa, mwalimu aliyoko Kisiwa Panza akawa anamfuatilia mwalimu anasomesha Kangani. Yanawezekana, si ajabu.
Nawaomba sana wenzangu kwamba hivi vitu vinahitaji kutunzwa. Kwa mfano kama kompyuta hizi desktop, kwa kawaida ukiziwasha hivi hivi vumbi lote linaingia, na huyu ndio adui mkubwa wa kompyuta. Kwa hiyo tujitahidi pengine kutafuta vitambaa hata vya mita moja moja tufunike ili zile vumbi liwe linapita nje.
Wa vifaa hivi vya TEHAMA, zaidi tukisema katika kompyuta, zilikuwa zinakwamisha utendaji kazi wa walimu, kwa mfano katika kutafuta material katika mitandao mbalimbali, lakini kuja hizi zitasaidia kwa asilimia kubwa sana walimu kuweza kutumia kupata material mbalimbali kwa ajili ya kutenda kazi zao kwa ufanisi katika hali ya ufundishaji.
Kupitia kompyuta hizi tutafaidika katika masomo yetu, katika kusoma. Pengine kuna maswali mengine yakitushinda tukitia kule na hisi majawabu tutapata, au kuna watu wengine yani hawajui hasa, lakini tukikaa kule wenyewe tukisoma tukifundishana tutaweza angalau kujua angalau ABC ya masomo yetu katika kompyuta zetu.
Litatusaidia kusearch material, yani vitabu vingine, for example tai, lakini hiyo tai lazima tuwe na internet. Kwa hiyo tutafungiwa internet kwa ajili ya kusearch hivyo vitabu na pamoja na review pamoja na material mengine. Jambo jingine ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa na knowledge katika hii kompyuta. Wale ambao walikuwa hawajui kutumia, kwa hiyo watafundishwa kutumia hizi kompyuta.